Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tumepata bahati ya kipekee ya kupiga story na ndugu yetu K Mziwanda. As you know, ni shabiki kindakindaki wa Simba, lakini pia kumekuwa na mambo mengi sana ambayo amekuwa akiendelea kuhusiana na soka hasa klabu ya Simba. Tukasema no, lazima tupige naye story tufahamu mawili matatu kutoka kwake. K Mziwanda, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Poa, mambo yanaenda.
Mungu asaidia.
Safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, Kigoma kurudi Dar es Salaam ilikuweje?
Namshukuru Mungu, safari ilikuwa salama na kikubwa kwamba tumepata ushindi. Hilo ndio dhumuni na lengo tukiwa kama wana Msimbazi tulifuata ushindi na tulikwenda kutetea taji letu. Kwa hiyo safari wakati wa kwenda inawezekana ilikuwa nzito kwa sababu mimi ni mara ya kwanza kufika Kigoma. Kwa hiyo safari niliona ndefu, lakini wakati wa kurudi niliona safari ni rahisi sana kwa sababu nilikipata kile ambacho kimenifanya nitoke Dar es Salaam tu Kigoma kwa niaba ya kwenda kuisupport timu yangu, lakini pia kwenda kuhakikisha kwamba timu yangu inachukua ubingwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba safari ilikuwa nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru ndugu zangu wa Simba Jamii, tumeenda salama, tumerudi salama. God amebless, tumerudi na ushindi. Congratulations kwa wachezaji wote, benchi la ufundi, lakini na uongozi wazima wa Simba kwa kuhakikisha kwamba mashabiki tunapata furaha, tunapata amani ya kile ambacho tumekwenda kukipambania. Kwa hiyo God amebless, kwetu ni amani na kwetu ni furaha, bado tunaendelea kusherekea. Tuna takriban wiki mbili kwa sababu ni mabingwa kwa kombe la VPL kwa maana ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ni mabingwa mara 4 mfululizo, lakini pia ni mabingwa wa kombe la FA kwa mara ya pili sasa, kama sio mara ya tatu tunalichukua. Kwa hiyo kwetu ni furaha. Kwa hiyo tuna takriban wiki mbili kuhakikisha tunasherehekea ushindi wetu, na kama watu wanaendelea kuvaa jezi wavae, kwa sababu sisi ni mabingwa. Yaani mkoa wa Dar es Salaam ni kwa ajili ya mabingwa tu. Full stop.
Okay. Ulikuwa Kigoma, bila shaka ulishuhudia lile tukio la Morrison kuvua pensi kubaki na nguo ya ndani, ukiwa kama shabiki wa Simba kindakindaki. Unalizungumziaje jambo hilo?
Mimi sioni kama ni jambo la ajabu, kwa sababu tukifanya sisi wa Tanzania tunaonekana kama tumevunja maadili. Lakini kama ni mfuatiliaji wa mpira ukiangalia wenzetu wa nje, yupo mwanamichezo mmoja ambaye pia alishawahi kuvua bukta akabaki na boxer. Alikuwa pia ni katika harakati za kusherehekea kile ambacho amekipata. Kwa hiyo mimi kwangu sio jambo la ajabu sana, lakini pia watu wengi wakimtazama Morrison, Morrison ni mtu wa vituko. Yaani mara nyingi amekuwa ni mtu wa matukio. Kama hutamzungumzia uwanjani kwa tukio ambalo amelifanya, basi utamzungumzia hata nje. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wamekuwa hawalizungumzi sana hilo tukio. Ni tukio la kawaida, ni mtu ambaye kiukweli amekuwa na ni mtu machachari na pia ni mtu hatari. Ni mtu machachari akiwa nje ya uwanja, ni mtu hatari pia akiwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi binafsi yangu silichukuli kwamba ni tukio kubwa sana. Tukio kubwa lilikuwa ni sisi kukabidhiwa kombe letu. Swala la Morrison of course ni kila mtu ana hali ya kusherehekea ubingwa wake, anasherehekea vipi. Kila mtu ana ile namna ambavyo anaweza kufurahi kwa upande wake. Kwa hiyo ile ni aina ambayo ameichagua mwenyewe kufurahi ubingwa, kwa maana yuko Simba kwa takriban mwaka mmoja sasa, lakini ameshuhudia Simba ikichukua mataji la VPL, lakini pia ameshuhudia Simba ikichukua taji la FA. So ni katika hali tu ya kufurahi, sio kwamba ni jambo la ajabu sana kwa upande wangu.
Okay, jambo ambalo limekuwa likitrend sana kwa sasa ni kuhusiana na aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Manara kujiondoa kwenye usemaji wa Simba. Nataka kwanza hili umelipokeaje ukiwa kama shabiki wa Simba?
Of course kama kuna kipindi naumia basi ni kipindi hichi naumia kwa sababu watu wanasema nobody is perfect, eh? Hakuna mtu ambaye amekamilika. Of course yapo makosa ya kibinadamu ambayo yanatokea. Binafsi yangu inaniumiza kwa sababu simzungumzii Haji kama msemaji wa Simba, bali namzungumzia moja kati ya msemaji ambaye ameleta hamasa kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Inawezekana kuna watu walikuwa hawaifahamu Simba lakini wameifahamu kupitia Haji Manara. Of course Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote. Simba ni taasisi, kwa maana ya anaweza kaja yoyote na akaondoka, lakini taasisi inaendelea kubaki pale pale. Lakini Haji ni moja kati ya mtu ambaye ana mchango wake pia katika taasisi ya Simba ama katika klabu ya Simba. Ya swala la kuondoka kwa Haji, kujiondoa Simba, binafsi yangu I feel bad. Siwezi nikasema najisikia vizuri, najisikia vibaya. Tumepoteza mtu muhimu. Haji ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa na sauti ya mamlaka.
Watu labda wanazungumza kwa upande mwingine kwamba Simba inafanya vizuri na ndio maana mashabiki wanakuja uwanjani. It's okay, Simba inafanya vizuri na ndio maana mashabiki wanakuja uwanjani, lakini Haji pia ni mmoja kati ya mtu ambaye amechangia au mashabiki kuja uwanjani, kwa maana mara nyingi amekuwa akitoa kauli za mamlaka, kwa maana kauli za kwenda kutia moyo hata kama Simba inapitia kipindi kigumu vipi. Kwa hiyo binafsi yangu najisikia vibaya. Watu wengi wamekuwa wamenifuatilia mimi na wamenijua mimi kupitia Haji Manara, kwa maana peji nyingi zimekuwa zikiniposti, lakini kujulikana ile kwamba sasa kuna mtu anaitwa K Mziwanda ni mshabiki kindakindaki wa Simba, ni Haji Manara amesababisha, kwa maana yeye ndio mtu ambaye of course ana watu wengi ambao wanamfuatilia. Ukiachana watu kumfuatilia, ni mtu ambaye wana Simba wengi walikuwa wakimwamini, kwa maana ya kwamba yeye ni mtu pekee ambaye alikuwa akitoa hamasa kubwa. Kwa hiyo kitendo cha kunipost kwenye peji yake kimenifanya hata wadau wengine wa mpira wa soka kunifuatilia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo binafsi yangu naweza nikasema leo hii wana Simba wananifuatilia, wananikubali, kwa maana ya kwamba Haji Sunday Manara ni mtu ambaye pia amesupport kwa hichi ambacho kinaendelea kwangu. Nimekuwa nikifika sehemu mbalimbali, of course nimeenda Kigoma, nimeona jinsi gani watu ambao wamenipokea. Sikutarajia kuona kwamba nina uwezo pia wa kuwaamrisha watu, labda washangilie wakashangilia, labda watu waende hivi wakaenda hivi wakafanya vile ambavyo mimi nawaamrisha. Lakini sio kwamba ni nguvu yangu, lakini ni nguvu ya watu wa Simba ambao wamekuwa wakinishika mkono na kunisupport. Watu wamekuwa wakitabiri mengi juu yangu, lakini binafsi yangu nasema mimi nitaendelea kuwa shabiki. Lakini tujue kitu kimoja kwamba tumepoteza pia kitu muhimu. Ukweli lazima tuzungumze. Tumempoteza mtu muhimu, ni mtu ambaye kiukweli alikuwa na kitu kikubwa sana kwenye mpira wetu. Of course hata kama kuna mahali ameteleza, binadamu wote tunateleza, lakini kama Haji mwenyewe ameomba, na mimi ni moja kati ya mtu ambaye nilizungumza naye na yeye mwenyewe amezungumza kwamba ameomba apumzike kwa sasa hivi. Mimi naamini kwamba watatokea pia watu ambao watakuja kuplace nafasi yake, lakini tusiache kuzungumzia mchango wake kwenye Simba. Binafsi mimi ni role model wangu, mimi namtazama sana. Ni mtu ambaye nikimtazama kwenye press zake mbalimbali, yani hata kama Simba inakuwa inafanya vibaya, wakati akizungumza, yani ni moja kati ya msemaji ambaye alibahatika, Mungu alibahatika kumpa kipawa cha kwamba hata kama wewe unapitia magumu mangapi, una feel, yani mimi Simba ni timu ya maisha yangu. Yani ukizungumzia moja kati ya starehe zangu katika maisha yangu, basi nitakutajia football kwa maana ya mpira. Kwa Tanzania nitaizungumzia Simba, lakini kwa mbele nitakuzungumzia mimi ni mshabiki wa Liverpool, umenielewa? Lakini kwa hapa Tanzania ni sehemu ambayo tayari mimi inanipa platform kwa maana ya watu kunifuatilia. Kwa hiyo nitaendelea kujikita kwenye timu yangu kwa maana ya timu yangu ya Simba. So kitu ambacho atakiacha Haji na watu tutaendelea kumkumbuka. Watu wanajiuliza, je, tutaweza kumpata msemaji kama Haji Manara? Ukiachana na Haji kuwa guest sana na wapinzani wetu kwa maana ya Yanga, lakini ni mtu pekee ambaye kiukweli siwezi kukaa tu Mziwanda bila kuwa na mpinzani. Lazima niwe na mpinzani, kwa maana yule mtu ambaye mimi atakuwa ananizungumzia ili kuweza kupata ile challenge. Haji ameleta challenge kubwa, lakini ameleta hamasa, lakini pia ameleta soka kuwa na mvuto. Watu wamekuwa wakitoa kauli mbalimbali, kila mtu anazungumza labda kwamba usemaji si chochote. Kuna watu tayari wameshakuwa wamezungumza hizo kauli, lakini bibi niwaambie kitu kimoja. Haji amesupport sana klabu yetu sana sana. Of course brand ya Simba ipo, itaendelea kuwepo, na brand ya Simba haiwezi kushuka kwa sababu level ambayo imefikia Simba ni kubwa sana kuliko klabu yoyote ile. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaomba huyu mtu ambaye ameteuliwa aende kufanya kile ambacho sisi mashabiki tunakitarajia, kwa maana sawa, sidhani kama anaweza kutokea mtu kama Haji, sidhani, mimi binafsi yangu sidhani, lakini mimi naamini kwamba Simba ni klabu kubwa, mashabiki watulie. Mashabiki wengi wamekuwa na mhao baada ya hili kutokea siku ya asubuhi. Kwa hiyo watu watulie, Simba ni Simba tu bro. Haji atabaki kuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu muhimu kwenye klabu yetu, amepambana sana. Ukweli ndio huo, tutaendelea kumuombea kwa Mungu kwenye challenge mpya ambazo anakwenda kuzipata labda sehemu nyingine kwenye changamoto za kikazi, lakini tukubali tukatae, Haji Sunday Manara amefanya makubwa kwenye tasnia nzima ya soka letu, licha tu ya kuwawataki mashabiki wapinzani wetu, lakini pia ndio mtu pekee ameonekana kuwazungumzia sana mashabiki wetu, kwa maana amekuwa na ile level ya kuleta zile changamoto kwenye soka. Kwa hiyo binafsi yangu mimi najisikia vibaya, yani siwezi nikajisikia vizuri. Mimi kwangu alikuwa ni kama mwalimu, mimi kwangu ni mtu mahiri, mimi kwangu nitaendelea kufuatilia na kuendelea kusupport kwenye vile ambavyo anavifanya hata nje ya klabu ya Simba. Watu, wewe pia ambaye ni shabiki wa Simba unaweza ukawa pia msemaji wa Simba, kwa maana kwamba tunapokuwa mashabiki sisi wenyewe pia ni mabalozi. Tunapoletewa maiki kama hizi, Tusizungumze tu labda kwa kuwaponda mashabiki zetu, kwa maana ama wapinzani wetu ambao ni Yanga labda ama ni timu nyingine ambayo tunacheza nao, lakini amini kwamba wewe ambaye pia ni mshabiki, wewe mwenyewe pia ni balozi wa timu. Nimeona maneno mengi sana ambayo yakizungumzwa juu yangu na mashabiki. By the way, mimi nitaendelea kuizungumzia Simba popote pale kwa sababu Simba ni ipo kwenye moyo wangu, yani ipo kwenye damu yangu. Na ndio maana umeona na uwezo wa kusafiri toka Dar es Salaam mpaka Kigoma, na uwezo wa kusafiri kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine kwa kuifuata Simba tu. Naweza nikastopisha kazi zangu zote kwamba bwana, naweza nikaomba ruhusa ya ofisini, naumwa lakini siumwi, lakini nasafiri. Kwa hiyo na uwezo wa kudanganya chochote kile kwa ajili ya Simba yangu. Ni timu ambayo mimi naipenda. Ni kama mtu ambavyo labda anampenda mpenzi wake. Ndio mimi ambavyo ndio Simba ambavyo ipo kwenye nafasi yangu kwa sasa hivi, cause mimi niko single. Umeelewa, na sihitaji mahusiano vile vile. Tumalizane hapa. Lakini kikubwa ni kwamba na feel yani Simba ikiumia mimi naumia. Yani kuna watu labda wanaweza kuchukulia tu kawaida, labda amefungwa leo azini mpira, lakini kuna watu huwezi kuamini. Mimi nipo kwenye magrupu mengi sana ya watu wa Simba. Kuna watu Simba wanachukulia kama maisha yao. Yani ukitouch Simba umemtouch yeye. Sio, umeelewa? Kwa hiyo bibi binafsi yangu, yani Simba ikiumia, ikifungwa, ikifanya vibaya mimi I feel bad. Simba ikiwa na furaha mimi najisikia furaha kweli kweli. Yani Simba ikifanya vizuri I feel happy, ikifanya vibaya mimi najisikia vibaya. Yani naumia kutoka kwenye moyo wangu. Kwa hiyo watu wasi najua watu wanapitia, of course mashabiki wa Simba